العلماء وقرأ صنوف.
Kipindi cha Aljawabul Kafi, jawabu lenye kutosheleza, fursa ya kuuliza maswali moja kwa moja ya kidini na kisheria na kujibiwa papo hapo kupitia nambari 0773277444.
Swali la kwanza linahusiana na ndoto hili, swali la 13 ambalo tunaanza nalo.
Naam.
Inakuwaje? Anasema asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Shekhe, Allah kuhifadhi shekhe wetu. Nilikuwa naomba kupata ufafanuzi juu ya mtu kuota ndoto akajiliwa na kiumbe chenye kujinasibisha na malakul mauti, akawa anamtajia baadhi ya matendo yake maovu ambayo yuko nayo, kisha akamwambia ajihesabu atakuwa ni mja wa wapi mbele ya Allah. Na ikawa ndoto hii na mfano wa ndoto hizo ni zenye kujirudia rudia. Ni ipi nasaha zako katika hilo? Anaitwa Twahiru Musa wa Cape Town hapa na wapata vizuri. Anasema anatupata vizuri.
Naam, bila shaka hizi ndoto kwanza, mara nyingi nawaambia mimi si mfasiri wa ndoto, lakini sasa mimi nafuata yale maelekezo ambayo wanachuoni wanayozungumza wakitegemea hadithi, kwamba ukipata ndoto za usumbufu wa aina yote au shari na kukabili mara kwa mara unaota au hata mara moja, basi kile kipindi unagutuka wewe tamka hivi, a'udhu billahi min sharri ma raaitu, halafu utatema upande wa kulia kwako, unaona mara tatu, kwa maana unafanya unaona mara tatu huku mara tatu, ndio iliyothibiti.
Tayeb. Okay. Tayeb.
Lakini kuwa eti leo kupatikane mtu akuletee hizi tafsiri utatapeliwa tu, utadanganywa tu. Bwana, sasa hapo naona du, wewe mtu wa peponi kabisa, wewe du, wewe unaonekana yani unaonyeshwa moto moto hivi unaona mambo haya bwana, ujiepushe nayo.
Aya. Hiyo hapo uchinje mbuzi wewe. Tayeb.
Mimi siko huku. Kwa ufupi ni maelekezo haya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Kinakuwa hewani mubashara kupitia Radio IHSAAN FM 102.1 kila siku ya Jumatano saa 3:30 za usiku. Insha Allah tutakuwa naye Sheikh Salim Abdurrahim Barahiyan. Usikose kusubscribe kwenye YouTube yetu ya IHSAAN TV uyapate maswali mbalimbali ya kipindi hiki insha Allah.
كفاك أن تخرج من دنيا الورى.